Ajira ni sehemu muhimu kwa maisha ya mwanadamu. Kila mtu anahitaji ajira katika kuleta ustawi wa maisha yake na kuinua kimapato kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini ili kufanikisha hilo, inakubidi kutumia mbinu na maarifa. Kutana na kijana Paul kutoka Tanzania, amebuni mgahawa kuuzia vyakula kwa kutumia mazingira yanayozunguka jamii kama njia ya kuwahamasisha watu wayatunze mazingira na kuyahifadhi kutokana na faida kubwa wanazozipata.
Lengo la kufungua garden hii si tu kwamba watu waje kula na kunywa, lakini lengo langu kubwa ni kwamba iwe sehemu ambayo mtu akija aweze kujifunza chochote kinachohusu mazingira kwa kufanya vitu vya tofauti tofauti, kufanya recycling tukiwa hapa. Tuonyeshe tumepanda mboga za majani kwenye garden yetu na watu wanakula mboga kutoka hapa, kama ni matunda na watu wale kutoka hapa.
Mgahawa huu wenye mazingira ya asili na yenye kuvutia umepambwa kwa miti yenye matunda na mboga mboga za asili ili kuwezesha watu wanaofika hapo kujipatia vitu vikiwa katika uoto wake wa asili. Na kama unavyoona hapa, matunda aina mbalimbali yamezunguka mgahawa huo. Alipataje wazo hili?
So, mimi naamini kwamba tukitengeneza mfumo mzuri wa kurecycle hatutakuwa na takataka nyingi mtaani. Kwa mfano ukiangalia asilimia 75 ya takataka zinazozalishwa hapa manispaa ya Iringa ni organic material. Hizi takataka ambazo zinaweza zikarejeleka tena, ambazo unaweza ukatumia kama kutengeneza mbolea.
Lakini je, nini mtizamo wa Paul katika kusaidia na kuhamasisha jamii yake kuyalinda mazingira yanayotokana na mabaki ya vitu mbalimbali? Msikilize anachokushauri jinsi ya kuepuka gharama kubwa katika kutafuta mitaji ya kifedha na kutumia mbinu ya kutunza mazingira asili yaweze kukunufaisha.
Kwa mtu badala angevitupa vitu hivyo, anavithaminisha na kuweza kutengeneza kitu kingine na pia kuongeza kipato au kuongeza kitu ambacho alikuwa anakitaka.